Maswala ya urembo, maswala ya kujipamba, maswala ya kujibrandi ni vitu vya kawaida sana kwa watu wanaofanya sanaa, hususan watu wanaofanya music. Tunaona wasanii wakijichora tattoos, tunaona wasanii wakitoboa masikio, tunaona wasanii kwenye videos wakivaa jerseys zile, wakivaa cheni, eleni. Kuna wengine hawajatoboa masikio lakini kwenye video wanavaa zile eleni za kubandika almaarufu kama pullet ama vipuli. So imekuwa ni vitu vya kawaida ama ni mionekano ya kawaida kwa watu wanaofanya sana, lakini pia sio tu watu wanaofanya sana, hata watu wa kawaida huwa wengine wanaamua kujiweka katika hiyo mionekano. Mfano mzuri ni watu wanaouza nguo na watu wengine ambao wanajihusisha kwa ukaribu na masuala ya sanaa. Inaweza ikawa sio sanaa kabisa, lakini wapo karibu na uwanja wa sanaa, huwa wanajiweka katika hiyo mionekano. Kama unakumbukumbu vizuri, kuna wakati Diamond Platnumz alionekana ametoboa pua, yani alionekana akiwa na kipini puani, kitu ambacho kilitengeneza discussion kubwa, watu wakianza kuzungumza, kila mtu akiongelea kwake kama unavyojua Tanzania, na hata wengine kuanza kusema hey, inakuwaje, inakuwa vipi mtoto wa kiume atoboe pua? Lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanatetea wakisema kwamba, na katika kutetea kwao wakawa wanalitaja jina la Chidi Benz. Wote tunafahamu kwamba rapper Chidi Benz ametoboa pua, mpaka hivi leo bado anavaa kipini puani. Hasa watu wakawa wanasema kama Chidi Benz anaimba hip hop, ni mwana hip hop ngumu nyeusi, lakini ametoboa pua. Sasa Diamond Platnumz yeye ni nani asitoboe? Bwana, kama leo umepata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa msanii Harmonize, kwenye upande wa Insta story ameonekana akiwa na jisnap video na akiwa anaimba nyimbo za Yamoto Band, ile Yamoto Band ya kwanza kabisa. Sasa ukiachana na story kwamba kuimba hizo nyimbo za Yamoto Band, ukiangalia vizuri ya video clip Harmonize anaonekana na kipini puani. Maswali ni kwamba je, Harmonize ametoboa pua au kabandika tu kile kipini? Iangalie video vizuri. Sisi kama Rick Media na E-Trending tunakusogezea video clip, afu iangalie vizuri na tuandike hapo kwenye comment. Unahisi Harmonize atakuwa ametoboa pua ama amebandika kipini puani?